Haya haya, wadau wa Travel with Amina and Family, leo tuna upishi wetu wa pilau, favorite food from Africa. Today we cooking pilau, favorite food from Africa. Naitia mafuta hapa kwanza kama mnavyoona, nasubiria mafuta yangu yakauke. Vitu vyetu tutakavyotia kwenye hii pilau yetu, tuna hii hapa, hivi ni vitunguu pamoja na viazi, alafu tuna hii hapa kuna kitunguu saumu, carrot na pilipili mboga. Alafu tuna black pepper pia tutatia, tuna hiliki, tutatia hiliki yetu, tutatia mdalasini hapa, tutatia chumvi hii hapa, tutatia pilipili kidogo ili tupate flavor ya pilipili. Tuna hii uzile ama mdala, tunaita uzile sisi hivyo. Kwa hiyo mapishi yetu ndio yatakuwa hivyo leo. Tunaanza upishi wetu wa pilau. Today I'm cooking pilau, favorite food from Africa. Upishi wetu tunaanza kwa kuweka, kawaida huwa tunaweka viazi kwanza, lakini viazi vinakuwa vinawiva haraka, matokeo yake mpaka ukimaliza kiazi kinakuwa tayari kimewiva sana, hakifai. Kwa hiyo nimesahau kuambia tuna nyama yetu ambayo tayari tumeshaichemsha, tuna mchele wetu wa basmati kama mnavyoona, nimepima vijiko bakuli vitatu, vikombe vitatu. Bismillah. Tunaanza upishi wetu kwa kutia vitunguu maji. Mafuta yetu yameshapata moto, tunatia vitunguu maji kwanza. Tunapika vitunguu maji kwanza kwenye mafuta yetu ambayo tayari yameshapata moto kama hivi mnavyoona. Naweka vitunguu maji vyetu. Vitunguu maji nimechukua vitunguu vile vikubwa, kikubwa kimoja alafu na kidogo kimoja. Kwa hiyo nimepata vitunguu vyangu ndio hivi, naweka jikoni sasa, ninapata moto. Wakati huo huo nyama yetu nayo iko jikoni, ndio hii hapa, tunaichemsha. Katika nyama nimeweka kilo 1 ya nyama na mchele wetu tumepima vikombe vitatu hivi hivi, tumepima vikombe vitatu. Kwa tuna kilo 1 yetu ya nyama. Tutakuwa na ingredients zetu zote ambazo nimewaonyesheni hapa ndio tutakazozitumia kwa leo. Haya haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Cha kwanza subscribe, cha pili like, cha tatu share, cha nne sweet sweet comment. Fanya hivyo mdau, ili kuwashirikisha watu tofauti tofauti waone sisi tunafanya nini katika channel yetu. Naendelea kukaanga chakula chetu. Hivi vitunguu utakaanga mpaka viwe brown, utavikaanga hivi mpaka viwe brown. Vikishakuwa brown ndio unaanza sasa kuadi vitu vingine. Haya haya wadau, kama mnavyoona vitunguu vyetu almost vimeshakuwa vya brown. Kwa hiyo hapo sasa tunaanza kuongeza vitu vingine. Vitunguu vyetu tayari vimeshakuwa vya brown hivyo kama mnavyoona. Haya haya wadau, vitunguu vyetu sasa vimeshakuwa vya brown hapa kama mnavyoona. Sasa hivi tunatia keroti zetu, keroti pamoja na pilipili boga, karoti na pilipili boga Shamaliza, tunakaanga kaanga na yenyewe vizuri. Tumetia karoti, tumetia pilipili boga. Baada ya hapo, tunatia hiliki zetu, tunatia hiliki kama mnavyoona. Na spices zetu tunatia zikiwa nzima. Mimi napenda nikipika pilau nitie spices zikiwa nzima nzima, kwa sababu kuna wengine hawapendi pilau liwe na rangi imegeuka ile nyeusi. Kwa hiyo pilipili vitu vyetu hivi tunatia vizima. Hizi ni pilipili manga na zenyewe nimetia kijiko kimoja. Hii uzile na wenyewe nimetia kijiko kimoja. Hii mdalasini na wenyewe unatia kidogo, kwa sababu pilau yetu tunataka iwe pilau ile nyeupe, sio pilau yenye rangi mtu akila mpaka nyeusi. Tunatia vitu vizima vizima ili tuweze kupata pilau ambayo sio nyeusi. Tunatia na abo yetu kidogo hii, na yenyewe tunatia kijiko kimoja. Kama nilivyowaambia, tutatia na hii paprika kidogo kwa ajili ya kupata taste. Tumetia kijiko kimoja kama na kimoja, maana hakilikuwa hakijajaa vizuri. Tunatia na hii nayo kijiko kimoja, Cool Runnings hapa oregano, tunatia kijiko kimoja. Mchanganyiko wetu uko rasmi, ndio kama hivyo mnavyoona. Mchanganyiko ndio huko kama mnavyoona, mchanganyiko mzuri. Baada ya hapo, tunatia sasa kitunguu saumu. Kitunguu saumu uweki mwanzo, kwa sababu ukiweka mwanzo kinakuwa inaganda, inaungua mapema. Kwa hiyo unatia baada ya kuwa umeshatia vitu vyako vyote, ndio unatia sasa kitunguu saumu kwa ajili ya isije ikagandia. Kitunguu saumu chetu ndio hicho tumeshakitia. Tia kitunguu saumu chetu. Kwa hivyo nataka niwaonyesheni mchanganyiko wetu unakuwaje baada ya kutia vitu vyote. Kama mnavyoona mchanganyiko wetu uko hivyo. Haya, mchanganyiko uko hivyo. Mchanganyiko wetu uko hivyo. Baada ya hapo, tunakuja kutia sasa nyama. Tunatia nyama kama nilivyowaambia, nyama yetu ni kilo 1. Tunatia nyama bila mchuzi wake kwanza, bila supu yani. Tunatia nyama kama nyama bila supu, na yenyewe tunaikaanga. Kama nyama bila supu, tunaikaanga. Tumeshatia kitoweo chetu, sasa tunakikaanga na kile kitoweo kiweze kuchanganyika na zile spices ambazo tumetia.
Baada ya hapo sasa tunachukua viazi vyetu, tunatia viazi tunatia viazi vyetu, tunatia na chumvi pia, chumvi kidogo tu, kwa sababu usije ukatia chumvi ikawa nyingi, unatia kidogo sana. Tunatia chumvi yetu, koroga unavyoona mchanganyiko wetu ndio iko hivyo. Baada ya hapo sasa tunatia mchele. Tunachukua mchele wetu, mchele tulioweka huu. Baada ya kuweka sasa, tunaumimina kwenye mchanganyiko wetu wa chakula. Ukishatia mchele unakoroga kidogo kidogo, kwa sababu ule mchele usije ukavunjika. Unakoroga kidogo kidogo ili na wenyewe mchele uchanganyike kwenye spices zetu. Na ukaanga mchele wako na hivi, unaukaanga mpaka ule mchele na wenyewe uwe umekaangika kabisa. Haya wadau wa Travel with Amina and Family, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Tunakaanga kama mnavyoona kama hivi. Katika kukaanga kwetu, chakula chetu ndio kiko hivi. Hapo hatujatia bado maji ambayo ni ile supu yetu ya sorry wadau sorry, supu yetu ya nyama. Haya, baada ya kukaanga kama hivyo, unachukua sasa supu yetu ya nyama. Supu yetu ya nyama tunatia, nimekisia vikombe vyangu viwe vikombe 4. Kwa hiyo unatia supu yako ile ya vikombe 4 vya maji yake, yani iwe supu iwe kama vikombe 4 hivi vya maji. Kwa hiyo shatia hapo, unakoroga ili ujichanganye kama hivi. Usikoroge sana, kwa sababu ukikoroga sana mchele ule utakatika katika katika, kwa hivyo haupendezi ukiwa umekatika katika. Haya wadau, mtizamo wetu sasa hivi kwenye chakula chetu baada ya kutia supu ndio huko hivyo. Umeona wadau, tunapika nini leo? Tujikumbushe, tunapika pilau. Sasa pia kuna wengine wanaweka hapo, mtu ataweka zabibu ili kuleta ladha zaidi, lakini mimi na watu wangu ambao wameniambia niwaandalie hichi chakula hawapendi kuweka zabibu hapo. Kwa hiyo tutaiweka hivyo tu kama ilivyo, tunafunika, tunaacha ichemke. Haya wadau wa Travel with Amina and Family, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Tuna mapishi kama hivi mnavyoona, tuna tours kama mnavyoona, tunatembelea miji tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti, Afrika, Ulaya, wapi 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 kama hivyo. Kwa hiyo utakapoingia kwenye hiyo channel yetu kuangalia, basi hutajuta, utapata vitu vingi, utapata kujua utalii, utapata kujua kupika mapishi, utapata kujua vitu vingi vya world wide. Mambo yote utayapata humo. Usisahau kushare, usisahau kulike, usisahau kusubscribe, usisahau sweet sweet comment, wadau wangu. Haya haya wadau Msosi wetu ndo tuliuacha kwanza uchemke, umechemka, maji ndo yanaishia. Kwa hivyo nakuja kufanya nini? Kukoroga sasa. Una upishi ulivyokuwa mtamu, una pilau ulivyonyooka. Haya wadau wa Travel with Amina and Family, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kuendelea kujipatia content zetu tofauti tofauti. Nakuja sasa kukoroga, na ukikoroga na makanzu haya makubwa makubwa, ukikoroga unahakikisha unakoroga vizuri, usivunje ule mchele wetu. Mchele utakiwa utoke vile vile, Utoke vile vile, usivunjike. Na kila kitu kiwive vizuri, kijichanganye vizuri. Unaona upishi wetu ndio huo, unaendelea vizuri. Sawa, tumeshaupindua, cha juu kimekuja chini, cha chini kimekuja juu. Tunaacha sasa ukauke vizuri, tayari kwa kufanya nini? Kuliwa. Chakula chetu tunafunika tena hapa hivi, tunaweka hapa, tunasubiri sasa chakula chetu kauke. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, kisha usubscribe, ushare, ulike, ucomment, sweet sweet comment. Kama nilivyowaambia, tunakuwa na product nyingi za utalii za nini. Kuna watu wamenipigia simu sasa hivi wanaosema tunataka hiyo nguo uliovaa. Jamani wadau, mimi naonyesheni msosi, mnasema nguo. Nguo zipo zinapatikana pale dukani kwetu Kinondoni Mkwajuni, Bab Ali Tailoring Mart. Ukienda kwa Tanzania utapata nguo kama hizi, na pia wakazi wa hapa Canada, kama unataka nguo kama hii, basi nipe oda yako kama hivi mnavyonipigia simu na kutengenezea nguo rangi unaoitaka, design unaoitaka. Ukitaka design hii pia nakutengenezea, ukitaka design tofauti pia nitakutengenezea. Mkazi wa Canada, Toronto ama Canada yote, wakazi wa USA vile vile naweza kuwatengenezea kwa hapa mkapata product zenu. Ukitaka kama hii ama ukitaka aina nyingine, piga simu tu. Nataka nguo fulani, mambo yanaenda. Haya wadau, chakula chetu kiko tayari kwa ajili ya kuweka kwenye oven. Sasa tunawasha oven letu kwa ajili ya kuweza kuivisha chakula chetu. Huku kwenye oven unawasha tu moto mdogo mdogo, kwa sababu tayari kimeshawiva. Hapa tunataka kikauke tu. Kwa hiyo ili kikauke, unawasha moto wako mdogo mdogo. Tulisha preheat tukaweka 200 hapo. Kwa hiyo takitoa hapa, tazima jiko langu kama hivi, tafunua mfuniko wangu ambao nilikuwa napikia hapa juu, naweka chakula changu kwenye oven kama mnavyoona, nimeweka 250, moto wa chini, lakini mnavyoona chakula chetu tayari kiko kwenye oven hapo, tayari kwa kuiva zaidi. Tutasubiria chakula chetu kiwive. Haya wadau, kama mlivyoona leo tumepika pishi letu la pilau. Today we are cooking the pilau African food, like that you see. Wadau, Kiingereza chenyewe ndio hivyo, kwa hiyo ndio hivyo hivyo mambo yanaenda. Tusubirie msosi wetu uwe gado. Tumeweka kwenye oven hapo, tusubiri kama dakika 10, chakula chetu kitakuwa tayari kwa kuliwa, na tutaonja hapa, mtaona, tutawaletea.
Haya wadau wa Travel with Amina and Family, tumesubiri chakula chetu kwa dakika 10. Tunafungua sasa tuangalie, je, kiko tayari? Tunakitoa hapa. Wow, mambo ni mwake, mambo ni poa, mambo ni mwake mwake, alhamdulillah. Kufanya upishi alafu ukitoka wenyewe unafurahia, unaenjoy. Haya, chakula chetu kiko tayari kama mnavyokiona, kiko hapa. Ona, wow, chakula kimetoka vizuri. Mnasemaje wadau? Kimetoka eh? Kinapendeza katika macho eh? Basi hata na wakati wa kula itakuwa sio mchezo. Haya wadau, tushamaliza kupika hapa chakula chetu. Tunakifunika kwa sababu time yetu sasa ya kuweza kula bado kidogo, tunasubiria wageni wetu wafike ili tuweze, waonjaji wetu wafike ili tuweze kufanya kuonja. Chakula chetu kiko tayari, tunasubiri matime, tusubiri kula nini. Haya wadau wa Travel with Amina and Family, mambo ndio hayo, mambo yamekamilika, msosi wetu ndio uko tayari kwa ajili ya kuliwa. Chakula chetu ndio hicho hapo tulichopika leo wadau, kiko tayari kuliwa, waonjaji wapo, wataonja na tutakuja kupata majibu, wamekula wamekionaje na kinaendaje. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujipatia content zetu tofauti tofauti za vyakula, vya travel, za kila aina. Subscribe, share, like, comment. Haya wadau, waonjaji wetu ndio kama hivyo wanakula. Haya mdau wangu, umesema leo unataka pilau, uliona nikipika ukalionja mahali fulani ukalipenda. Leo umesema unakuja kwa ajili ya kuonja pilau langu. Umelionaje pilau letu la leo?
Mashallah, mashallah, pilau very nice. Tamu vizuri sana tu.
Kwa hiyo nawaambia nini wadau?
Wadau tunakaribisha na wao waje waonje, waone utamu wa pilau hili la leo.
Wow, mashallah, Alhamdulillah.
mashallah. Nafaa huyo.
Eti eh? Jiko tamu hili, si ndio? Okay.
Mashallah.
Haya mami, na wewe unaonaje mapishi yetu ya leo? Pilau letu likoje?
Pilau tamu, mashallah. Kila kitu kimekolea, la kinyumbani, la Tanzania kabisa.
We, pilau sio jeusi.
La enzi za mabibi zetu.
Eh?
Imoza.
Alhamdulillah.
Mungu amrehemu.
Allahumma amina ya Rabbi, Allahumma amin my mom. Wallahi. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujipatia content zetu tofauti tofauti. Mambo ni kama hayo. Karibuni tule chileo. Nawapenda wote mnao subscribe channel yangu, mnao like, mnaotuma message, mnaoangalia. Wallahi nawapenda wadau wangu wote, nawapenda, nawapenda, nawapenda. Karibuni sana, mambo ndio kama hayo.